بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya Suratul Fatiha na tulifikia aya ya 4. يقول الله سبحانه وتعالى: مالك يوم الدين, mwenye kumiliki siku ya malipo. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: المالك هو من اتصف بصفة الملك. المالك ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Malik, kuwa yeye ni mfalme. Na al-Malik huwa man ittasafa bi sifati al-mulk. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye al-Malik ni yule anayesifika na sifa ya ufalme, anayemiliki kila kitu. Allati min athariha, sifa hiyo ya ufalme ambayo katika athari zake, annahu ya'muru wa yanha, kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha akitakacho na kukataza akitakacho. Hakuna anayeweza kumzuia katika hilo, kwa sababu yeye ndiye mfalme anayemiliki kila kitu. Wayuthibu wa yuaqibu, na katika athari za ufalme wake na sifa hii ya ufalme ni kuwa humlipa thawabu yule anayetenda mema na kumadhibu akitaka yule anayetenda maovu. Wayatasarrafu bimamalikihi bijamii anwa'i tasarrufat, na ndiye anayetasarraf na kuwapeleka wale anaowamiliki, bimaana viumbe vyake, kwa kila aina ya tasarrufat, kwa kila namna ya kuwapeleka na kuwapangia mambo yao katika huu ulimwengu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala afanya anachokitaka katika huu ulimwengu, kwa sababu yeye ndiye al-Malik, yeye ndiye anayemiliki. Na katika athari ya ufalme wake ni kuwa afanya anachokitaka, la muaqiba li amrihi wala muaqiba li hukmihi, hakuna anayeweza kurudisha amri yake wala kuzuia chochote anachotaka kukifanya katika ufalme wake. La yusalu amma yaf'alu hum yusalun, haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya, kwa sababu kila anachokifanya akifanya kwa hikma, na wao ndio watakaoulizwa. Wa adhafa almulka liyawm ad-din, na hapa tuone, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema maliki yawmiddin. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ule ufalme kuwa mwenye kumiliki siku ya malipo. Haimaanishi kuwa leo hamiliki, bali amiliki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala amiliki. Lakini kwa nini akasema maliki yaumiddin, akanasibisha ule ufalme na siku ya malipo, wa huwa yaumul qiyama, nao ni siku ya kiyama.
Yawma yudanu an-nasu fihi bi'a'malihim khairiha wa sharriha, siku ambayo watu watalipwa kwa matendo yao ya khairi na ya shari. Asema lianna fi dhalika al-yawm yadhharu lilkhalqi tamama adh-dhuhuri kamalu mulkihi wa adluhu wa hikmatuhu. Siku hiyo ya kiyama itawadhihirikia kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kudhihirika kulikotimia kabisa ule ukamilifu wa ufalme wake, wa adluhu, na uadilifu wake, wa hikmatuhu, na hikma zake. Siku hiyo itawadhihirikia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ukamilifu wa ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanqita'u amlaki alkhalaiqi, na ufalme wa viumbe wake utaisha wote. Hatta innahu yastawi fi dhalika alyawm almuluk warraaya walabid walahrar, kiasi cha kuwa siku ya kiyama hakutakuwa na mmoja ni mfalme wengine raia, la, bali watu wote watakuwa sawa siku hiyo, wafalme na raia, watumwa na wangwana, wote watakuwa sawa siku ya kiyama, hakuna tofauti baina yao. Kulluhum mud'inuna li'azamatihi, wote wamenyenyekea chini ya utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Khadi'ina au khadi'una li'izzatihi, wote wamenyenyekea juu ya nguvu zake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Muntadhiruna limujazatihi, wasubiri Allah subhanahu wa ta'ala awalipe. Rajuna thawabahu khaifuna min iqabihi, watarajia malipo yake wale wema na waogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika khassahu bidhikri wa illa fahuwa almaliku liyawmi ddin wa ghayrihi min alayam. Kwa sababu hizi tulizozitaja, Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha kutaja ufalme wake wa siku hili ya malipo, la si hivyo ufalme wote ni wake yeye Allah, wa siku ya malipo na siku hizi zote zilizobakia. Ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu anavyotaka. Ama siku ya kiyama itadhihirika kiukamilifu zaidi ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'anat alwujuhu lilhayy alqayyum, siku hiyo ambayo watu wote wakiwemo viongozi na raia, wale waliokuwa waungwana hapa na wale ambao ni watumwa, vile atakavyokuwa, wote watakwenda siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa sawa, hakuna tofauti baina yao, na kila mmoja atalipwa. Na ndiyo yule mkosefu atasema ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, sababu siku hiyo mali yako ambayo ulikuwa nayo hapa duniani haitakufaa chochote mbele ya Allah. Hakuna kule maana utatoa mali yako useme kuwa hii mimi nimetoa, basi naomba nisamehewe kwa yale niliyofanya, nichukueni hizi, mimi nitaka kupenya hapa. Hakuna siku hiyo, haitakufaa chochote. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu, wale waliokufuru lau kama watakuwa wanavyo vile vilivyoko katika hii ardhi vyote ni vyao, bimaana wao ndio wanaomiliki. Wa mithluhu ma'ahu, na mfano wake tena, bimaana mara mbili yake. Na hapa nataka tuelewe kitu kimoja. Ukiambiwa lau anna lahum ma fil ardi jami'a, usiangalie mji wa Mombasa tu. Ardhi yote wamiliki wao kila kitu. Leo kwa mfano mtu akamiliki mtaa mmoja hivi, waonaje? Amiliki majumba mtaa mzima, wasikia huu mtaa wa fulani, wamuona yule mtu amiliki pakubwa, ana uwezo mkubwa. Waonaje yule anayemiliki ardhi yote, bimaana dunia nzima iko chini yake, ni utajiri wake. Allah asema wa mithlahu ma'ahu, Na mfano wake tena akapewa dunia, liyaftadi bihi min adhabi yaumi alqiyama, ili atoe fidia asiadhibiwe siku ya kiyama, atoe. Ma tuqbila minhum, wallahi haikubaliwi chochote kutoka kwao. Walahum adhabun alim, na watapata adhabu yenye kuumiza, haitawasaidia chochote hapa duniani. Lau kama angeamini akatoa kichache tu, kesho angelipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa duniani alikuwa amiliki, akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya kibri kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho atatamani lau kama aweza kutoa kile kitakachomfidia yeye kutokana na adhabu ya Allah, lakini itakuwa ni majuto. Ma aghna anni maliya, mali yangu haikunifaa chochote. Halaka anni sultaniya, na ufalme wangu na utukufu uliokuwa nao hapa duniani wote wapotea siku hiyo, wote wapotea siku hiyo. Ni siku ambayo mfalme ni mmoja peke yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye atakayehukumu waja wake. Wa qawluhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya inayofuata akiwa atufundisha sisi kuisema kauli hii, iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Wewe peke yako pasi na yoyote mwingine. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ay nakhussuka wahdaka bil ibadati wal isti'ana. Al-Imam Sa'di yasema maana yake twakuhusishia wewe Allah peke yako ibada na kutaka msaada. Bimaana ibada zote twazipeleka kwako wewe peke yako na twataka msaada kutoka kwako peke yako pasi na yoyote mwingine. Lianna taqdim al-ma'mul yufidu al-hasr. Asl ilikuwa siku zote tufahamu sisi katika ilmu ya nahwu kusoma mwanzo ya fa'il kisha ndio ya nini maf'ul. Hivyo wasemaje mfano sentence, hebu tuamshe kidogo, tuwa sentence iliyo na fa'il na maf'ul. Mas'ud, utatupa sentence moja? Naam, sentence tu kuna fa'il na maf'ul yoyote tu ya Kiarabu. Mshtuka bana, ni zile zile za kawaida. Aha, la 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 la, hamna kitu hapo ati dakhala almuallimu fi alfasli. Ha, nataka iwe na fa'il na maf'ul. Ha, hamna kitu hapa. Naam, amelala huyo. Aha, tafadhali. Washindwa kusema daraba zaidun amran bana. Daraba zaidun amran, ahsant. Daraba fi'l madhi mabni ala al-fath, sio? Zaidun fa'il marfu', amran maf'ul bihi mansub. Hivi ndio sentence ya Kiarabu inavyotamkwa. Hausemi daraba amran zaidun. Mwanzo waanza na fa'il kisha ndio maf'ul, si ndio? Imezoeleka hivyo. Lakini kuna wakati mwingine yatangulizwa maf'ul kisha fa'il yaja mbele. Kama hapa sasa, anayeabudiwa nani? Ni Allah, sio? Anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usawa ilikuwa aslan ni nini? Na'budu iyyaka, na'budu iyyaka. Kwa hivyo fi'l na fa'il yatangulizwa kisha iyyaka yaja maf'ul mbele yake. Lakini hapa tuona imekwenda kinyume, imekuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndio maana ya maneno lianna taqdim al-ma'mul yufidu al-hasr, ili tupate faida hapa kuwa hili jambo haifai kumpelekea yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika tarjama za Kiswahili ukiangalia, ukisoma sema wewe peke yako Ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Bimaana ni wewe, hakuna mwingine yeyote. Qala wa huwa, maana yake alhasr, maana alhasr wa huwa ithbatu alhukmi lilmadhkuri wa nafyuhu amma adahu. Hii ndio maana hasr. Maana alhasr ni kuthibitisha hukumu kwa yule aliyetajwa na kuikanusha kwa yeyote asiyekuwa yeye. Kuthibitisha hukumu kwa yule aliyetajwa na kuikanusha hukumu ile kwa yoyote asiyekuwa yeye. Kwa hivyo iyyaka na'budu maana yake ibada hatumpelekei yoyote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yoyote mwingine la, ni yeye peke yake. Wa iyyaka nasta'in, na yeye peke yake ndiye tunayemtaka msaada pasi na yoyote mwingine. Fakaannahu yaqulu, ni kana kwamba yuwasema hapa, na'buduka wala na'budu ghayraka wa nasta'inu bika wala nasta'inu bighayrika, tukuabudu wewe, hatumwabudu yoyote mwingine asiyekuwa wewe. Tunataka msaada kutoka kwako wewe, hatuutaki kwa yoyote asiyekuwa wewe. Bimaana tutaki msaada kwa asiyekuwa Allah. Wa taqdimu al-ibadati ala al-isti'ana. Kwa nini hapa sema iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Bila shaka kumtaka msaada Allah ni katika ibada, alisti'ana ni katika ibada. Sheikh hapa asema kule kutanguliza ibada kisha baadaye kutaka msaada min babi taqdimi al-am ala al-khas, kwa sababu ibada ni am, yaingia ndani yake ibada nyingi, kisha ikatajwa ibada mahsusi ambayo ni nini? Ibadatul isti'ana, kutaka msaada kwa Allah. Kadhalika wahtimaman bitaqdimi haqqihi ta'ala ala haqqi 'abdihi, na kuwa na ihtimam ya kutanguliza haki ya Allah ambayo nini? Ni ibada, juu ya haki ya mja ambao ni ule msaada anaotaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake amempa mja wake. Wal ibadatu, tuje katika ibada. Ibada ni nini? Qala ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mali wal aqwali adh-dhahira wal batina. Na hii taarif ameitaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Ubudiyya. Hii taarif ya ibada, na hii ni kwa kuzingatia ile ibada inayofanywa. Ukizingatia ibada inayofanywa, hii ndiyo taarifu yake kuwa ni ismun jami'un. Ibada ni jina, al-ibada hili ni ismu, ni jina, jami'un ambalo limekusanya ndani yake lima yuhibbuhu Allah wa yarda, kila anachokipenda Allah na kukiridhia. Na kila anachokipenda Allah na kukiridhia hatuwezi sisi kujua isipokuwa kwa kupitia kwa nani? Kwa kupitia kwa mafunzo ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Lazima upitie katika mafunzo ya mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Bila ya kupitia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kujua kuwa hili jambo lamridhisha Allah na alipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana huwezi kukaa sasa hivi ukafikiria jambo ukasema mimi nafikiria hili jambo Allah alipenda. La, ni lazima ile mafunzo yatoke kwa nani? Kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa sababu sisi hatujui ghaibu, hatujui kinachopendeza mbele ya Allah na kuridhia isipokuwa kupitia kwa wahi anaoteremsha kwa mitume wake. Ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardah min al-a'mali, katika matendo mbalimbali kama vile sala, kama vile zaka, kama vile haji, wal aqwal, na matamshi kama kusoma Qur'an, kuleta adhkar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Adh-dhahira, vilivyo wazi vinavyoonekana kama vile swala, umuona mtu yusali, hija mtu yuenda kufanya haji. Tena walbatina, na ibada za moyo zilizofichikamana kama vile khauf Tawakkul, arraja, ibada ya hofu iko ndani ya moyo, ibada ya kutarajia kwa Allah iko ndani ya moyo, na ibada nyinginezo mbalimbali ambazo ni ibada za moyo. Zote hizi zaingia katika hii taarifa. Kwa hivyo ibada, ukiulizwa ibada ni kitu gani, ibada ni ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mali wal aqwali adh-dhahira wal batina. Kwa hivyo hapa yaingia ndani yake kila kitu. Ibada ni jina linalokusanya ndani yake kila anachokipenda Allah na kukiridhia katika matendo na matamshi yaliyo dhahir na yaliyofichika. Walisti'anatu, na isti'ana, hiya al-i'timadu 'ala Allah ta'ala fi jalb al-manafi'i wa daf'i al-madar. Isti'ana ni mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kumletea yeye manufaa na kumzuilia yeye kutokamana na kupatwa na madhara. Tena ma'a thiqati bihi fi tahsili dhalika, pamoja na kuwa na thiqa na imani kuwa hili jambo mimi nitalipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hana shaka na hilo. Hii ndiyo maana ya ibada ya isti'ana, al-i'timadu ala Allah ta'ala fi jalb al-manafi'i wa daf'i al-madar ma'a thiqati bihi fi tahsili dhalika. Kwa ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kukuletea wewe manfaa na kuzuia madhara yasikupate, pamoja na kuwa na imani na thiqa kuwa hili jambo nitalipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sina shaka juu ya hilo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sheikh hapa akaendelea kusema, akasema walqiyamu bi'ibadati llahi walisti'anatu bihi huwa alwasilatu lis-sa'adati al-abadiyyati wan-najati min jami'i ash-shurur. Mtu kusimamia jambo la kumwabudu Allah na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia ya kufaulu na kupata saada tena ya milele na kuokolewa kutokamana na kila shari fi dunya wal akhirah. Bimaana mja akijikita katika huu ulimwengu katika lile lengo ambalo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amemleta hapa duniani, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na kila shari hapa duniani na kesho akhira, na atafaulu kufaulu ambako ni kwa milele kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, abadal abidin, katika kufaulu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mema aliyotenda hapa duniani. Kwa ikiwa mtu aitaka saada au taka utulivu wa moyo, basi aelekee katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika riziki Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na amri hii ni kwa umma wote, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Na hii aya wanawavyuoni wakatoa ni dalili ya kuwa anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyostahili kuabudiwa, Allah humsaidishia yeye njia za kupata riziki, sababu Allah ametoa dhamana kuwa wewe fanya ibada, sisi tutasimamia jambo la riziki. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Kwa hivyo hapa duniani ili Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi wewe riziki yako na mambo yako, ni uelekee katika ibada. Bimaana hata ile kazi unaoifanya unuie kuwa nini? Ni ibada, kwa sababu lau kama ungekwenda kuiba wewe ungepata dhambi, lakini umetafuta njia ya halali ikawa ni ibada kwako wewe. Kwa hivyo bado uko kwenye ibada. Tukisema hivi haimaanishi kuwa wacha kazi zako wewe njoo msikitini ukae uswali ufanye adhkar siku nzima uache kufanya asbab za riziki. La, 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 la.
Tukisema hivi tumaanisha kwa kila jambo lako unalolifanya elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ile riziki yako unayoitafuta ya halali, iwe nia yako ni nzuri, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule anayetafuta riziki yake ya halali kuwa ni mujahidun fi sabilillah. Amewacha nyumbani watoto, mke wake amsubiri, wazazi wake wamsubiri, yeye aenda kutafuta riziki ya halali, yule yuko katika jihad fi sabilillah kama thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa nia ikiwa ni nzuri, wewe uko kwenye ibada na Allah atakufanyia wepesi. Kwa saada katika hii dunia na kesho akhira, na kuepushwa na shari iko katika jambo la ibada na kutaka msaada kwa Allah. Qala fala sabila ila an-najati illa bilqiyam bihima, hakuna njia ya kuokoka na adhabu ya Allah na shari isipokuwa kusimamia mambo haya mawili, al-ibadatu wal-isti'ana. Wa inma takunu al-ibadatu ibadatan idha kanat ma'khudhatan an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tufahamuni kitu kimoja, ibada haiwezi kuwa ibada mpaka iwe ibada ile yachukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana ikiwa kuna ibada hukuichukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ibada kama ile haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena maqsudan biha wajha Allah, ibada ile wakusudia uso wa Allah. Nini ukisema maqsudan biha wajha Allah? Bimaana watarajia Allah subhanahu wa ta'ala akuingize peponi, uone uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, watarajia kuingia katika pepo ya Allah. Kwa hiyo wafanya kwa ajili ya Allah ili kesho Allah akulipe, uende ukakutane na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa yuko radhi na wewe. Waifanya kwa ikhlas kabisa. Kwa haya masharti mawili, fabihadhaini al-amrayn takunu ibadatan, kwa haya mambo mawili ndio itakuwa ni ibada. Ama chini ya mambo haya mawili moja likikosekana, basi ile ibada haikubaliwi. Kwa mfano, mtu akawa na ikhlas katika lile jambo analolifanya, alifanya kwa ajili ya Allah, lakini ni jambo la uzushi, lile limekosa sharti katika masharti ya ibada, halitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile kwa mfano mtu akawa katika ile ibada amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana afuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hana ikhlas, bimaana haifanyi ile ibada kwa ajili ya Allah, ibada kama ile haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano hai, sasa hivi zishaanza kupigwa maulidi. Hawa mabwana wachukulia maulidi kuwa ni ibada, ingawa wakibanwa wakifikishwa mahali kuwa hawana hoja, sasa usema sisi tuifanye ni ada tu, si ibada, lakini si wa kweli. Mimi nimesikia clip moja jana, mmoja asema kuwa mmoja katika wanaovyuoni wetu, yani makhurafi, anasema amefanya bahthi kubwa. Jana hapo tulikuwa na ikhwa hapo, tulikuwa tukisikiliza vile vituko tukicheka hapa baada ya darsa. Hiyo bahthi hiyo, huyo mwana wa chuoni huyo ambaye hakumtaja jina, akaangalia ni usiku upi bora zaidi, Lailatul Qadri ama Lailatul Maulidi. Akakusanya dalili, akakusanya dalili. Dalili za Lailatul Qadri utazipata, hizi za huku utazipata wapi? Lakini hivyo ndivyo wanavyowazuga wale watu. Akatizama akakuta kuwa Lailatul Maulid ni bora zaidi kuliko Lailatul Qadri, ambao ni khairun min alfi shahr, hivyo hivyo sema. Akakuta kwa usiku wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora zaidi kuliko Lailatul Qadri. Si umeelewa? Kwa dalili gani? Dalilul mahabba. Maana hawana dalili. Wao wakwambia maulidi haihitaji dalili katika Qur'ani wala Sunna, yahitaji moyo wako tu wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo yatosha dalili. Yani maana yake wacha kitabu cha Allah, wacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuata matamanio ya nafsi yako, nafsi yako inavyotaka wewe fuata. Sasa msiwaone hawa mabwana wako hivi wapiga tu vitwari, waichukulia ile siku ni bora zaidi kuliko hata Lailatul Qadri ambayo imeshuka sura nzima kueleza fadhila yake.
Na hadithi chungu mzima zimethibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe hakufikisha kutuambia sisi kuwa usiku niliozaliwa mimi ni mbora kuliko Lailatul Qadri. Kuna usiku ambao uko nje ya Ramadhani ni mbora zaidi kuliko ule usiku wa Lailatul Qadr, lakini hakutuambia wala hakuambia masahaba wake wakawa kama vile wanavyofanya bidii katika kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza watu kufanya bidii katika kutafuta usiku wa Lailatul Qadr kwa ibada. Na hawa mabwana wakiuzungumza usiku wa Lailatul Qadr wauzungumza kwa uzuka wa mwisho. Ona Lailatul Qadr, waona nuru hivi, waona mwangaza, waona mwangaza ya zumbukuka kichwa hii mukh ma fi shay, huku uji kichwa mchunga, azungumza Lailatul Qadr, lakini huko azungumza Lailatul Maulid akwambia ni bora kuliko Lailatul Qadr, kitu ambacho hakukisema mtume yeyote, hata mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakiboresha ni bora kuliko Lailatul Qadr. Kwa mtu akikwambia kuwa sisi hatuichukulii ni ibada, kadhab. Nyinyi si kuwa mwaichukulia ni ibada, bali mwawakufurisha wanaopinga hili jambo. Mwasema hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kadhaba fajara, mwawanyoshea vidole wanaopinga hii bid'a kuwa hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa nani? Ni Muislamu tena wewe? Sasa makafiri. Sijasema makafiri. Wewe wasema hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiulizwa sasa makafiri wale, sijasema mimi makafiri. Nani basi? Mtu asiyempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa hukumu yake nani? Kafir. Namna ili jambo alivyolinyanyua sana na kulitukuza kweli kweli kupita mipaka, ghulu. Sasa hii akwambie ni ibada. Haya, ibada mmeitoa wapi hiyo? Lazima kuwe na mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na subhanallah, sheria ya Kiislamu ni neema kubwa sana. Kila ibada iliyoamrishwa katika sheria yetu tumepewa namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hiyo. Tizama kwa mfano ibada ya swala, mpaka wanawavyuoni wakakaa wakaandika vitabu kuhusu sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, vipi aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni udhu tukafundishwa, bali tukafundishwa mpaka adabu za kuingia chooni. Ila maulidi haikufundishwa. Ndio nawaambia katika alama zinazoonyesha kuwa jambo hili halitoki kwa Allah ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ndio ukaona Mombasa wana mfumo wao wa kusherehekea, ukienda mji mwingine wana mfumo wao wa kusherehekea, ukienda nchi nyingine wana mfumo wao wa kusherehekea, na hao wengine pengine hawaafikiani na wale wengine namna wanavyosherehekea. Kila mmoja akawa na mfumo wake, kila mmoja ajua njia yake anayotumia katika kusherehekea. Fungeni yale madirisha, wanawake wapita pale, hii msiwache wazi kabisa madirisha, ingepigwa mbao pale, msiwache wazi. Kwa hivyo ukaona jambo kama hili liko wazi kuwa si ibada, hata mkatishia watu. Kuna wengine watumia maneno ya kuwatishia watu, eh? Ukipinga humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo waambie hawa maskini wasiojielewa. Lau kama hili jambo usipolifanya humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi masahaba wote wampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali karne ya kwanza, karne ya pili na ya tatu, wote watakuwa wampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaja wewe leo ndio wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wa nyuma wote kule. Yani wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya masahaba. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam akusherehekea kwa sababu alikuwa anashughulishwa na vita. Sawa. Abu Bakar katika khilafa yake, Umar, Uthman, Ali, khilafa ya Muawiya, zote zimpita enzi zilizokuwa bora kabisa. Kwa hivyo hili jambo si ibada. Kisha akasema Sheikh, wa dhikru listi'anati ba'da al-ibada ma'a dukhuliha fiha. Na hapa Tuona imetaja al-isti'ana, kutaka msaada kwa Allah, baada ya kutaja ibada, pamoja na kuwa isti'ana yaingia chini ya nini? Chini ya ibada, ni aina ya ibada. Kwa nini? Lihtiyaji al-abdi fi jami'i ibadatihi ila al-isti'anati billahi ta'ala, kwa sababu mja katika ibada zake zote ahitaji msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu in lam yu'inhu Allah lam yahsul lahu ma yuriduhu min fi'li al-awamiri wajtinabi an-nawahi. Lau kama si msaada wake Allah, asingeweza mja kutekeleza yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kuyatekeleza katika maamrisho na kujiepusha na makatazo. Ibada yoyote unaoifanya ni kwa sababu ya msaada wa Allah. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha sahaba wake Muadh ibn Jabal na kumuhusia kuwa asiwache katika kila swala kumuomba Allah vipi? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Amuombe Allah amsaidie, a'inni ala dhikrika, nipe msaada na unisaidie katika kukukumbuka wewe na kukutaja, wa shukrika, na katika kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na katika kukuabudu wewe vizuri, ile ibada iwe vizuri kabisa. Haya yote hayawezekani isipokuwa kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah akatufundisha kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa sababu hakuna ibada unaweza kuifanya isipokuwa kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala ihdina as-sirata al-mustaqim. Kuanzia hapo mpaka mwisho insha Allah tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.